Remember of this priest, a soldier dying on a Korean battlefield asked for a priest. Huyu askari alikuwa kifa wakiwa vitani na akauliza kama kuna padri, and the medic could not find one. Madaktari hawangepata padri yeyote. A wounded man lying nearby heard the request and said, "I am a priest." Mwingine alikuwa ameumia na alikuwa karibu, akasema mimi ni padri. Na aliposema yeye ni padri, yule daktari alimwambia kwamba the medic turned to the speaker and saw his condition, which was as bad as that of the other. "It will kill you if you move." Yule daktari akamwambia, ukitoka mahala ulipo wewe utakufa. And this is what this chaplain or the priest said. The life of a man's soul, maisha ya roho ya mwanadamu is worth more than a few hours of my life, which is true. Na sisi tungejua dhamana ya roho ya mtu ni ya maana sana kuliko yale maisha ambayo tunakaa duniani humu, na kuambia hatungeshughulikia mwili kama tunavyoshughulikia zaidi ya vile ambavyo tunashughulikia roho zetu. Tungeshughulikia roho zetu zaidi, maana tunaposhughulikia roho zetu tunaunganishwa na Mungu, na kwa kweli tunapata fursa ya kuweza kuendelea kuishi maisha ya mbinguni tungali hapa duniani. Na huyu padri tunaambiwa kwamba alitambaa na maumivu yale yote ambayo na majeraha aliyokuwa amepata, na akafika mahala ambapo huyu askari alikuwepo, akamuungamisha na akampa ondoleo la dhambi, na baadaye wote wawili walikufa wameshikana. Both of them died. But at least there is a soul that was saved. Do we concentrate with the souls? Kwa sababu maisha yetu hayafiki mwisho katika hii dunia. Maisha yetu ni kusema kwamba katika kifo tunavushwa katika maisha yasiyokuwa na mwisho, na hilo ndilo ambalo tunapaswa kuchangia zaidi. Hivyo tunaambiwa kwamba Yesu anatulinda ili kondoo zake zisije zikapotea, kama alivyosema kwamba wote ulionipa Baba, wote ni wahifadhi, isipokuwa yule ambaye ni wa yule mwovu. Kwa hivyo kuna baadhi ya kondoo ambazo tumesikia akizungumzia na kusema kwamba hizi sio za zizi lake. Nina kondoo wengine wasio wa zizi hili. Hawa kondoo wasio wa zizi hili ni akina nani? God is good. Na sio wa zizi hili ni akina nani? Jinsi ambavyo Wayahudi, Mafarisayo na waandishi walivyowaona watoza ushuru na kusema kwamba hawa na watenda dhambi hawataweza kurithi uzima wa milele. Na ndio kila wakati walinung'unika walipoona ya kwamba Yesu ana mazungumzo na watoza ushuru na wenye dhambi. Mbona mwalimu wenu anakula na watoza ushuru na wenye dhambi? Hao ndio hawako wazizi. Lakini Yesu akasema kwamba si nimekuja kutafuta na kuokoa hicho ambacho kimepotea. Kwa hivyo ni sisi ambao tumekuja kutafutwa na kuokolewa ili tuweze kurudishwa katika zizi lake Mungu Mwenyezi. Ndugu zangu, hapa tulizungumzia kuhusu vile ambavyo tunajipa nafasi kubwa sana kuangalia runinga. Who is your shepherd? And allow me to repeat it today. The TV is my shepherd. I shall not want. It makes me to lie down on the sofa. It leads me away from the fame. Kwa sababu sala zinachosha. Na sala zinapochosha, rozari ndio tunabarikiwa hapa, lakini mara ngapi tunasema hiyo rozari? Uliza hata watu wengine, leo tunasema matendo gani? Utasikia maajabu.
Baba itakuwa usiniangalie kwa kitabu. Hujui na wewe ni Mkatoliki. Sitaki kufanya random check sababu nikianza kuelekea upande huu nianze na six, oh sorry, nikielekea upande huu nianze na random check, ndio tutajua kwamba ni akina nani tuko hili kanisa na ni akina nani tumekaa kule kwa fence. But I tell you, it's not a wonder kupata mtu ambaye hakujua rozari na ako mbinguni. Na wale ambao tulikuwa tunasema zote tatu ama nne, tuko kwa shetani, sababu mdomo ulisema kile ambacho haukutimiza. Unatuangalia unasema hawa ambao wasemi rozari, hai nawahurumia sana, lakini ulibadilika baada ya kusema rozari. Ama kazi ilikuwa kutuhukumu sisi ambao haukutuona na rozari? Sema rozari na nyamaza, badilika, tuombee, nami niwaombee, na tunapoombeana hii safari itakuwa rahisi, si ndio? Tunaambiwa kwamba it leads me away from the faith, it destroys my soul. The TV destroys my soul. Kwa sababu ukianza kuona ni Man City na cheza na Chelsea unakaa vizuri. Mwana Chelsea na umevalia jazi, mwana Man City na umevalia jazi. Baadaye unasema kwamba Mungu ni mwema, leo program ziko sawa. Baada ya kutoka hivyo ni Arsenal na Wolves. Kwa hivyo tunaangalia mpaka sijui saa ngapi. Mungu tunakushukuru. Baada ya hapo, wacha nitazame sinema kidogo. Unaangalia ama kwa sababu ya kurukiwa na mambo, unasema kwamba let me go to the pornography world. Pornography. Mtu mzima that you go to the pornography world, what are you looking at? You have no time for prayer. You have time to change channels. Channels. You're moving from this channel to the next. And yet we call ourselves Christians who are serious that we want to inherit the kingdom of God. My dear people, tujiulize sisi ni wachungaji wa namna gani? Ni wachungaji wa namna gani? Umekuta hata watu ambao baba ameleta mtoto hii dunia, mama ameleta mtoto hii dunia, baadaye wanageuka na wanakuwa marafiki na huyo mtoto ambaye ameleta hii dunia. You know, it is a great shame. You go to the social media na unaona mambo mengi ya kwamba baba ametengeneza uhusiano na msichana wake. What does that tell you? Yeah? Ni kama padri ambaye haombi, hata kutayarisha mahubiri ni shida, lakini anakuja hapa anagongagonga dakika 5 na anasema simameni, hiyo ingine roho ataongea. You know, it tells, kwa nini huyu jamaa hakuwa padri? Kutembea, unaweza tembea kona zote za Kenya kwa sababu una gari, lakini huduma mahala ambapo unapaswa kupeana huduma hata watu wakujui. Ndugu zangu, acheni tuchukue miito yetu with all seriousness. Wewe kama ni mama ulichagua kuwa mama, jihusishe na kazi ya umama. Lea watoto wako, waelekeze. Baba, usiwe an absentee husband, ya kwamba every other time unapohitajika kupeana direction unasema angalia hawa watoto wako. Mama akaleta peke yake, ama ni watoto wenu? Mahali ambapo mnasikia kuna point, mnanyamaza kunyamaza. Ndugu zangu, tuonyeshe watoto wetu maisha ya sala, kwa sababu even that time we got married, we were domesticated to begin a domestic church in our homes. Lakini unakuta ya kwamba ndiyo kibandiko kipo, familia inayoishi pamoja inasali pamoja, lakini unakuta ya kwamba kule sala ni nadra sana, ni za kuombea tu chakula, grace before meal, kama watakumbuka. Tunaambiwa kwamba the good shepherd goes in search of his stray lambs and heals his sick ones. Anatafuta hizo kondoo ambazo zimepotea. Nakumbuka tukiwa kule sokoni jana, kuna baadhi ya Wakristo ambao walituambia sisi hata tulikuwa tunakuja kanisa, tumebatizwa, sisi ni Wakatoliki, lakini hatujui ni kitu gani Na ikawa sio tu kubariki Wakristo na kazi zao kule sokoni, it was also a moment to catechise them and to remind